Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa anasema kwamba mlemavu huyo wa macho alimshambulia mama yake baada ya mtoto wake kutopewa chakula kwa sababu ya kuiba kuku wa bibi huyo na kisha kumla, jambo ambalo likamkasirisha na kisha kuanza kumpa kichapo kwa fimbo bibi huyo na kumsababishia kifo.
Tokea mama mmoja anaitwa Elina Nzilano mwenye umri wa miaka 87. Mama huyu amejikuta akipata kipigo kutoka kwa mwanaye ambaye ana ulemavu wa macho. Na sababu ya mama huyu kupigwa na huyu mwanaye ni sababu ya mama alimzuia mjukuu wake ambaye ni mtoto wa huyu mlemavu wa macho asiweze kula chakula kutokana na tukio ambalo alilifanya huyu mjukuu. Mjukuu aliweza kuiba kuku na alipomuiba kuku huyo na alimchinja na akamla yeye mwenyewe peke yake na kummaliza. Kilichotokea ni kwamba baba yake ni mlemavu wa macho, akiwa amekaa pembeni chakula kikiwa kimeandalia. Baba huyu ambaye ni mlemavu wa macho, hasira zilimkuta. Kwa nini mtoto wangu anazuiwa asile chakula? Kilichofuata ni huyu baba ambaye mwenye ulemavu wa macho alichukua fimbo yake na kuanza kumshambulia mama yake mzazi mwenye umri wa miaka 87. Huyu ni mtu mzima, ni kibi.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi linawashikilia watu 11 kwa tuhuma za kuvamia katika mradi wa ujenzi wa chuo cha VETA cha mkoa wa Njombe unaotekelezwa katika kijiji cha Shauri Moyo wilayani Ludewa na kisha kusababisha mauaji ya mlinzi anayefahamika kwa jina la Rogers Galus na kisha kuiba vifaa vya ujenzi.
Ameenda kwa nia ya kutaka kuiba, na walipomkuta mlinzi, walikuwa walinzi wawili. Hao walinzi wawili, mmoja alikimbia baada ya kuona uvamizi umekuja kwa nguvu kubwa, mmoja alichelewa, na matokeo yake wamemshambulia na vitu vya ncha kali, na mlinzi huyo anaitwa Romanus Galus. Tukaweza kuzipata hizo nondo na kuzirudisha eneo la ujenzi wa majengo hayo ya VETA, na tulianza ufuatiliaji. Katika mafanikio yaliyotokea, tuliweza kukamata watu wapatao 11.
Mara baada ya mauaji hayo ndipo kituo hiki kimefanya mahojiano na msimamizi wa mradi Adam Rogers na mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Zakaros Kamunga na mlinzi mwenza wa marehemu.
Ndugu yetu atakuwa alikuwa na mke labda na watoto na wazazi na ndugu wanaomtegemea. Kwa hiyo niwape pole sana, poleni sana. Na mimi niwasihi tu kwamba muwe watulivu. Polisi wanafanya kazi ya kuwasaka.
Ndio nakufa, saidie, nisaidie, nisaidie. Mimi nimetoka kule nakimbia, nafika jirani na eneo la sauti zile za kuomba msaada zikata. Nilipofuata eneo la sauti lilipotokea, nikamkuta amelala kifudifudi.
Naomba ushirikiano wenu ili ibainike nini chanzo cha hiko, labda kama kuna ugomvi binafsi au kama ni wizi.
Kutoka hapa wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu.